Mwanariadha wa mashindano ya walemavu na mwanajeshi wa zamani wa nchini Thailand amempiga risasi na kumuua bibi harusi wake na wengine watatu kabla ya yeye mwenyewe kujiua siku ya harusi yao, polisi wameiambia BBC. Chaturong Suksuk mwenye miaka 29 na Kanchana Pachunthuek mwenye miaka 44 walifunga ndoa Jumamosi ya Novemba 25 mwaka huu huko kaskazini mashariki mwa Thailand. Kwa mujibu wa ripoti, Chaturong aliondoka kwenye harusi ghafla na kurejea na bunduki, kisha akampiga risasi mkewe, mama wa mkewe, yani mama mkwe, ambaye ana umri wa miaka 62, pamoja na dada wa mkewe mwenye miaka 34. Risasi zingine ziliwapiga wageni wawili waalikwa waliopelekwa hospitali ambapo mmoja alifariki dunia. Polisi wameiambia BBC kuwa Chaturong alikuwa amelewa wakati huo, lakini sababu ya kufanya mauaji hayo haijajulikana. Wameongeza kuwa alinunua bunduki hiyo kihalali mwaka jana. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimesema wageni waliwaambia polisi kuwa wanandoa hao walikuwa na malumbano. Pia imedaiwa kuwa Chaturong alikuwa hajiamini kutokana na utofauti mkubwa kiumri kati yake na mkewe. Chaturong na Kanchana walikuwa wameishi kwa miaka 3 pamoja kabla ya kufunga ndoa. Chaturong aliwahi kupata medali ya shaba kwenye mashindano ya kuogelea ya Asian Para Games Indonesia mwaka jana. Pia alikuwa kwenye orodha ya wanariadha ambao wangeshindana kwenye World Ability Sport Games nchini Thailand mwezi ujao.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.